Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Fransisko ameandika hati kuhusu Caritas International kwa kumteua kamishna maalumu ili kuongoza kitivo hicho hadi uchaguzi mkuu wa shirika hilo la kimataifa.
Shirika la Caritas International linamsaidia Baba Mtakatifu na maaskofu kutekeleza huduma yao kwa masikini na wahitaji zaidi, wakishiriki usimamizi wa dharura za kibinadamu na kushirikiana uenezaji wa upendo na haki ulimwenguni kwa mwanga wa Injili na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kwa nia njema ya kupendelea upaishaji wa taasisi, Baba Mtakatifu Fransisko amemteua Dr. Pier Francesco Pinelli kuwa kamishna maalum wa Caritas International ili kuongoza kuanzia tarehe 22 Novemba mwaka huu kwa muda wa amri ya kiti cha kitume Vatican, akiwa na madaraka yote ya uongozi. Wajumbe wa Baraza la Uwakilishi na Halmashauri Kuu, Rais na Makamu wa Rais, Katibu Mkuu, Mweka Hazina na msaidizi wa kikanisa watasitisha shughuli katika ofisi hiyo. Kamishna maalum watasaidiwa katika majukumu yake na Dr. Maria Amparo Alonso Escobar, akisaidiwa na Padre Manuel Morujao kwa ajili ya kuwasindikiza wafanyakazi na kiroho katika kutazamia masahihisho ya sheria na kanuni za Caritas International kwa utendaji wao na ufanisi zaidi kuliongoza shirika katika maandalizi ya mkutano mkuu ujao. Kazi ya mwisho ya kamishna maalumu atakuwa karibu na Kardinali Luis Antonio, ambaye hasa anajikita kutunza mahusiano na makanisa mahalia na mashirika wanachama wa Caritas International. Caritas International ni shirikisho la mashirika 162 ya Kikatoliki ya misaada ya maendeleo na huduma za kijamii yanayofanya kazi katika nchi na maeneo zaidi ya 200 duniani kote. Dhamira ya mashirika wanachama ni kufanya kazi ili kujenga ulimwengu uwe bora, hasa kwa masikini na wanaokandamizwa. Coleta Makulwa, Tumaini Habari.